Mimi sitaki kwenda shule, shule imeshanishinda. Mimi nataka kwenda kubeba chuma.
Unataka kwenda kubeba chuma, hutaki shule?
Eh.
Uko sure?
Eh.
Na unajua nitakutandika Otieno. Wewe ni mtoto tu mdogo, wewe huwezi kunilemea mimi. Eh? Mimi ndakuweka kwa gunia na ndakupiga marungu mingi sana, wewe unijue vizuri wewe.
Sasa unaweza fanya hivyo mtoto wako?
Naweza kwa sababu ni makosa. Shule lazima uende. Unataka kuto kusoma kama mimi? Eh? Wewe unaona maisha yenye mimi nakaa? Kwa sababu sikusoma. Kwa sababu sikukuwa na opportunity ya mtu wa kunipeleka shule. Na mimi nimejitolea na kulipia school fees. Eh?
School fees na uko na madeni mengi shuleni.
Niko na madeni lakini bursary ziko. Si nimeapply bursary juzi. Eh? Hiyo ndio inafanya unakuja kukaa badala ya kufika shuleni.
Hata kama sijafika. Wewe hata school fees hujalipa. Remedial. Eh? Kila kitu kama hujalipa. Ni ile tu 50.
Mimi nilitumia mwalimu pesa hiyo shilingi nini? Shilingi 300 juzi. Before mfunge si nilitumia mwalimu Ezekiel shilingi 300.
Ukienda tu kumuuliza.
Nilituma pesa shilingi 300, alisema sijui ni ya michezo, sijui ni ya tishu nini. Nililipa hiyo.
Na si jana nilimuuliza akaniambia hiyo hukuleta.
Nililipa pesa.
Haukulipa.
Wewe wachana kupishana mimi. Unaona Otieno? Wacha kupishana mimi kabisa. Mimi ni mtu mkubwa. Sawa sawa. Eh, nataka saa hii na utoke hapa uende shuleni hata kama jua imetoka mimi sitaki kujua. Hakuna mambo ya kurudi nyumbani. Sawa.
Si uliniambia kwanza ile 100 yangu nakumbuka.
Acha nikupe shilingi 20 uende usome.
Eh, shilingi 20.
Shika, shika 20 bob.
Ngoja niweke kwa mfuko.
Chukua pesa enda kula mandazi.
Ah ah, sitaki. Papa uliniambia 100 kupanda. Sasa ndio hiyo unanipea shilingi 20. Eh?
Yaani mimi nimejitolea tu badala ya kununua sigara nifute, nimekupea shilingi 20 uende ukule mandazi umekataa, si ndio? Kwa hivyo niende nifute sigara, usikule mandazi, si ndio? No problem, asante, thank you. Niko sawa?
Ah, papa, wewe kabla uende huko. Na sasa ukifuta sigara sitakuharibu kifua.
Wewe wachana mambo ya sigara kuniharibu kifua. Ni tangu nifute kifua yangu iko na kasoro. Wewe umeona kifua yangu imeharibika.
Hapana.
Na sasa wewe umefanya vizuri kunipea, nimekupea ukanirudishia. Asante, thank you. Mungu akubariki sawa sawa. Lakini shule lazima uende hata kama umenipea hii shilingi 20. Hapo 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 amka tuende. Na kupeleka mpaka kwa gate unaingia shuleni. Na hakikisha umeingia kwa shule ndio mimi nirudi nyumbani. Twende amka.
Ah, papa hapana.
Eh.
Mimi siendi papa.
Uende shule.
Unataka mwalimu aniende anitandike huko na sijalipa na wewe hujalipa school.
Mwalimu atakutandika kwa ujinga yako. Umetoka nyumbani unakuja kukaa hapa. Unakaa hapa kwa nini?
Sasa hii ni 6 bado sijachelewa.
Sasa ni 6, jua imetoka hivi, sasa ni saa 1 hadi 6. Amka twende.
Mwalimu, ukifika tu shule usinipeleke kwa mwalimu. Usinipeleke. Mwalimu atanitandika.
Hivyo ndio mimi nataka. In fact nakupeleka mpaka kwa mwalimu. Mwalimu wako akulalishe chini, akutandike na hata pia mimi nikutandike. Basi. Ndio tumalize hiyo maneno. Twende. Lazima utakutandika. Mimi lazima nisimamie ukuchape.
Baba, yaani mbele ya wanafunzi wewe unataka tu kuniaibisha.
Mimi sitaki kujua. Amka twende. Amka twende.
Baba, mimi siendi au hapana baba.
Otieno.
Mimi nataka kuwa kama wewe.
Aya Otieno, kati ya wewe na mimi nani papa ya mwingine? Nani ni papa ya mwingine? Wewe ndio Ah, mimi ndio papa, si ndio?
Wewe ndio papa.
Aya amka, amka twende shule.
Aswata like sana. Oh, niangalie huko pia tu.
Otieno. Najua huwa nashuku sana mama yako, hata labda wewe sio mtoto wangu. Watoto wangu hawezi kuwa na heshima mbaya kama wewe hivi. Eh? Wewe ulifuata nani wewe? Amka, amka, amka twende.
Baba pole. Mimi sitaki kwenda shule.
Otieno.
Hata kama nyumba ni ya mabati ama nyasi, mimi sitaki.
Unataka nikutandike ndio uende shule, si ndio?
Ah, baba.
You want me to use force? Eh? You want me to use force? Special forces. You want me to use?
Mama yangu.
Eh?
Game over.
Unataka nitumie force? Hapo amka, amka haraka. Amka twende shule.
Uwanja wake kaingia.
Shame on you. Twende shuleni.